Wa kupata mgombea ambaye atakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya kata ya Mkongotema, ngazi ya jimbo la Madaba na ngazi ya taifa. Lakini michakato ile yote kwa sasa imeshakamilika. Ndugu zangu, kwenye kipindi cha mchakato wa kura za maoni, yapo mengi huwa yanatokea, makundi na mambo mengine huwa yanakuwepo. Kwa kipindi hiki, kwa sababu chama kimeshatupa wagombea ambao watakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Ndeleyuma, tunaomba nendeni mkavunje makundi. Kundi ambalo linatakiwa kubakia kwa sasa ni kundi la Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tunaelewana? Ndio. Tunaelewana ndugu zangu? Ndio. Sote tunakumbuka kata ya Mkongotema, Chama cha Mapinduzi kimetuletea ndugu Vastus Martin Mfikwa kuwa mgombea katika kata hii katika ngazi ya udiwani. Uongo kweli? Wangapi wanasema tutaenda kumpa kura za kishindo na za heshima ndugu Vastus Mfikwa? Nyosha mkono na. Lakini pia kama haitoshi, Chama cha Mapinduzi kimetuletea ndugu Omari Marcus Msigwa kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Madaba. Wangapi wanasema tutaenda kumpa kura za heshima ndugu Omari Msigwa itakapofika Oktoba 29 mwaka huu? Nyosha mkono namna hii mimi nikuone. Tutampa tumpi? Bado sijasikia na watu waliopikia hawajasikia. Kura za kutosha na za heshima tarehe 29 Oktoba tutampa tumpi? Lakini pia kama haitoshi, Chama cha Mapinduzi kimemteua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais. Oktoba twende tukatiki kura za kishindo, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa heshima kubwa sana sisi wana Ruvuma. Sote mnaweza kama mnakumbuka, ndugu Dr. Emmanuel Nchimbi ndiyo mgombea mwenza wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Uongo kweli? Wangapi wanamfahamu Daktari Emmanuel Nchimbi? Wangapi wanamfahamu? Onyeshe mkono namna nione. Sasa Emmanuel Nchimbi ni mzaliwa wa Nyasa, lakini amefanya kazi zake za kuwahudumia wananchi wa jimbo la Songea mjini zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ni mtoto wa nyumbani. Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa sana sisi wana Ruvuma kwa kutuletea mgombea mwenza. Rais Samia amezunguka huku na huku, lakini akasema lazima nimtoe msaidizi wangu kutoka mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan sisi hatuna cha kumlipa. Tuhakikishe itakapofika Oktoba 29 tukampe kura za heshima. Ndugu zangu, tunaelewana? Ndio. Tunaelewana? Ndio. Niwape siri nisiwape? Msichokijua, mambo mengi yataenda kufunguka kwenye mkoa huu wa Ruvuma. Na hivi leo ninapozungumza, kule Nyasa ipo ikulu ya kisasa na ya kihistoria, ipo inajengwa kule. Sasa padogo hapo, padogo hapo. Nendeni mkapige kura za kishindo za ndio. Nendeni mkapige kura za heshima kwa Mheshimiwa Vastus Martin Mfikwa. Nendeni mkapige kura za heshima kwa Mheshimiwa Omari Marcus Msigwa. Lakini pia kama haitoshi, nendeni mkapiga kura za heshima kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi? Mtaweza mwezi? Mtaweza mwezi? Sawa.
Tukampata Bwana Omari Msigwa kuwa atakuwa mbunge wa jimbo la Madaba. Sasa kama tuliweza kufanikisha, kwa maana hiyo yule ambaye alikuwepo upande mwingine kwamba ili mipango isiende, sasa tumeamua kuvunja makundi. Ndio maana wagombea wote wako hapa mbele. Oktoba ukifika, tupate sanduku la ndio tu, si hapana. Tulikuwa na ugomvi wa pili upande wa madiwani, watu waligombana, watu walipambana, lakini tulimtafuta mgombea ni mmoja, tumempata bwana nani? Mfikwa. Kwa maana hiyo makundi yale si ya nani ya nani, yote tunaomba. Mimi nimekuja kuomba kwa sababu Chama cha Mapinduzi likisonge mbele, nyinyi ndio wenye uwezo. Nyinyi natakiwa sisi tuwanyenyekee nyinyi ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kufanya kazi na kuchapa jembe katika jimbo la Madaba. Hiki chama sio cha mtu mmoja. Wanapopambana lazima apatikane mtu ambaye wa kuweza kukiendesha katika jimbo hili, ili Mheshimiwa Rais aseme kwamba katika jimbo la Madaba sasa limetulia, na wale ambao walikuwa wanapigana wote wameungana kushikamana na kuendesha katika starehe za Madaba, sio kuleta ugomvi katika jimbo la Madaba. Hilo sisi tumekuja kuomba lazi kwamba tunaomba wote tuungane tuwe letu moja. Diwani Mfikwa wa kata hii ili Madaba yetu iende salama. Asanteni.